Hii hapa ni exclusive kutoka Habari Kwanza. Kama ilivyokuwa kawaida, sisi tunahakikisha unapata habari kwa wakati, kwa muda ambao habari inakufikia. Lakini ili usipitwe na habari zozote ambazo zinakuwa zinawekwa kwenye channel yetu ya YouTube ya Habari Kwanza, basi hakikisha umesubscribe na kisha kubonyeza kialama cha kengele ili kila video inapoingia wewe unapata message maalum kukujulisha kwamba kuna video mpya. Leo hii kuna habari kuhusiana na jengo la Yanga kuuzwa, jengo ambalo pia ni makao makuu ya klabu ya Yanga. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu Vodacom na timu ambayo inaongoza kwa kuwa na mashabiki wengi sana nchini. Tunazungumzia Young Africans, Yanga, watoto wa Jangwani pale. Wao sasa jengo lao linatarajiwa kuuzwa siku ya tarehe 19 mwezi wa 8 2017. Hii ni kufuatia na kwa amri ya mahakama baada ya Yanga kushindwa kulipa deni lao ambalo lilikuwa linadaiwa kama kodi ya ardhi ya shilingi milioni 300. Sasa kufuatia hatua hiyo, mahakama ikaamua kuipa nguvu kampuni ya Msolopa Investment Company kuweza kupiga mnada jengo lao siku ya tarehe 19 na kuweza kuzipata hizo milioni 300 kwa ajili ya kwenda kulipa deni ambayo klabu ya Yanga inadaiwa. Lakini ni kitu cha kujiuliza, wewe kama mdau wa michezo, wewe kama mdau wa habari, ni kitu cha kujiuliza, hivi kweli timu kubwa kama ya Yanga ni timu ya kukosa milioni 300 kwa ajili ya kulipa deni lao? Ama ni vile tu wanakosa mipango madhubuti ya wao kuweza kupanga bajeti yao vizuri? Anyways, tusubirie tarehe 19 tuone kama kweli Yanga watashindwa kulipa hiyo hela na jengo lao kupigwa mnada. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwao. Usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini pia endelea kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele ili kila video mpya inapoingia uwe wa kwanza kabisa kuipata bila wasiwasi wala shida yoyote. Hii hapa ni habari.